Of course, usiku wa kuamkia leo Aslay Isihaka alikuwa na jambo lake kubwa sana pale Warehouse Masaki, ambapo alikuwa akisherehekea miaka 10 kwenye game, yani miaka 10 kwenye muziki wa Bongo Flava. Of course alikuwa na performance ya ngoma 100, au sio? Lakini pia kulikuwa na masurprise kibao. Anyways, hatuzungumzii hilo kwa sasa, tunazungumzia appearance za mastaa ambao waliibuka kipande cha Warehouse usiku wa kuamkia hii leo. Yo, kuna walio drip lakini kuna waliozingua pia. Sasa this time nimekuandalia list ya mastaa 10 ambao walipendeza zaidi, alafu next list itakuwa ni ya wale ambao walizingua. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili uzidi kuwa karibu na info zote za kibongobongo. Yo, tufungue list na tuanze na namba 1 ambayo hii haijaenda kwa mwingine bali ni mama la mama mwenyewe Tessy Chocolate. By the way, tutaanza na mastaa wa kike kisha tutamaliza na wa kiume. So kwa upande wa mastaa wa kike, of course Tessy Chocolate ameumiza kinoma noma kama ambavyo unamuona, japo haikuwa rahisi kupata picha zake kwa sababu then kama macameraman walimbania fulani hivi, lakini alikuwa amevaa kigauni fulani hivi very stylish na hairstyle yake ndo iko hivyo kama ambavyo unaona. Lakini pia Tessy Chocolate of course ameibuka na muonekano mpya ambao umekuwa ukizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa baada ya kupunguza mwili, au sio? Maoni yamekuwa ni mengi, kila mtu anaongea lake. Mimi sijui una maoni yapi, unaweza ukatupa pia maoni yako katika comment hapo. Je, muonekano wa Tessy huyu wa sasa na yule wa mwanzo, yupi ni yupi? Anyway, tucheki star wa pili ambaye ni Hamisa Mobetto. Of course Hamisa Mobetto naye pia aliibuka pale kipande cha Warehouse Masaki katika uzinduzi wa album, I mean katika sherehe ya Aslay kusherehekea miaka 10 ya muziki wake. So Hamisa Mobetto alikuwa na muonekano huo hapo, hairstyle yake tu yenyewe kwanza ilikuwa inatosha kumjaji kwamba aliipania siku hii na aliamua kupendeza, lakini pia aliamua kuvaa kigauni hicho hapo ambacho unakiona bana, kigauni fulani hivi ambacho of course kipo simple tu, lakini kilimtoa kinoma noma, kigauni fulani cha rangi nyekundu. So Hamisa Mobetto naye pia alipendeza sana, lakini Rushaina naye pia alikuwepo pale Warehouse. So yeye aliamua kuvaa hivi. Okay, unaweza ukatuambia je, unaonaje huu mtoko wa Rushaina katika sherehe ya Aslay, je amependeza ama ni gani? Lakini kwa mujibu wa listi hii Rushaina yupo hapo katika nafasi ya 4, au sio? I mean ya 3, lakini nafasi ya 4 ikienda kwake Giggy Money ambaye naye pia aliamua kuwa na mtoko huu hapa ambao unauona noma kabisa, amevaa kijisketi fulani hivi, au sio, pamoja na ka crop top hapo, noma kabisa, lakini chini kaeka boots. So huyo ndo Giggy Money, yeye kaamua kutokea hivyo. Sio mbaya, au sio, kwa sababu alikuwa anaenda kupari, si ndio? So pia uko na nafasi ya kutupa maoni yako, lakini pia katika listi hii bana tuko na moja kati ya mastaa wakubwa sana kibongobongo, si mwingine huyu ni Lulu Diva ambaye kabla ya hiyo party aliposti picha hizi ambazo unaziona hapa. So bila shaka hizi ni picha ambazo alizipiga baada ya kuvaa mtoko wake wa kuelekea huko kwa Aslay Warehouse, au sio? Japo hatujaona picha ambazo amepiga akiwa pale mjengoni. Okay? Yeah, so huyo ndo Lulu Diva ambaye naye pia alipendeza sana, noma kabisa. Lakini the last one ambaye ni namba 6 kwa upande wa wanawake, huyu si mwingine bwana, huyu ni mtangazaji all the way from Clouds Media, lakini pia huwa ni fashion designer. So of course, by the way, huwa anajitahidi sana kujidesign na kujiweka katika muonekano fulani hivi. Kama ulikuwa umfahamu, basi unaweza ukapita katika Instagram account yake, anaitwa Kamshange, au sio? Engineer wa Uswahilini huyu. Ni mtoto fulani hivi mkali sana, lakini pia anajua sana kuvaa. So unaweza ukapitia Instagram account yake then ukamuona, I think utaenjoy kwa namna moja ama nyingine, au sio? Huyo ni namba 6 ambaye ametuhitimishia listi ya wanawake. Sasa tuanze tukafungua listi kwa upande wa wanaume ambao of course bila upendeleo wowote ule Aslay mwenyewe ndiye anayetufungulia listi hii. Aslay alikuwa ni Star wa kiume aliyependeza zaidi katika shughuli ile alikuwa na kodi tofauti tofauti, lakini mojawapo ya kodi hizo ilikuwa ni hii ambayo imemtoa kinoma noma kama ambavyo unamuona hapa. Ilikuwa ni kodi fulani hivi ya mng'ao mng'ao, so ilimpa muonekano wa kitofauti sana, muonekano wa kupari zaidi kama ambavyo unaona, au sio? Na ilikuwa imetawaliwa zaidi na black pamoja na vitu fulani hivi kama silver silver pamoja na rangi nyekundu nyekundu, so of course alipendeza sana, lakini pia aliingia na mtoko fulani hivi wa suti kuna muda, au sio? Of course alikuwa na dressing tofauti tofauti, so Aslay aliumiza, alitisha kinoma noma. Lakini tuko na Ommy Dimpoz pia ambaye huyu yupo katika nafasi ya 8, au sio bana? Ambaye kwa wanaume basi amekamata nafasi ya pili. So Ommy Dimpoz yeye of course Ommy Dimpoz tunamfahamu, mchizi anapenda sana kuvaa, lakini anajua sana kuvaa pia. Mitupio yake huwa si ya kitoto na anavaa nguo za bei mbaya sana. So usiku wa Aslay aliamua kutoka na mtoko huu ambao unauona hapa. Noma kabisa, hapo shingoni akaning'iniza kitambaa fulani hivi, of course ili mradi swaga tu, so noma kabisa. Huyo ndo Ommy Dimpoz bana. Lakini pia tuko na Hamadai bana. Huyu mchizi naye pia usiku wa Aslay alikuwepo na alipata nafasi ya kuperform pia, lakini of course kwa upande wa kuvaa naye pia aliumiza, japo design yake ya mavazi haikutofautiana sana na ya Aslay, unaweza ukahisi kama vile walikuwa wamepangana, au sio? Lakini no. Noma kabisa. So hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwa upande wa Hamadai ambaye yeye aliamua kuchagua dressing code ya design hiyo hapo, na pia imetawaliwa na black kama vile Aslay mpaka chini, ana kiatu cheusi hapo, so lakini suruali kwake ndo akaamua kuweka nyeupe. Noma kabisa. Huyo ndo Hamadai bwana. And the last one kwa upande wa wanaume na anayetutimishia listi hii si mwingine bana, huyu ni Mbuzi. Of course Mbuzi yeye ameamua kuja na mtoko wa hip hop zaidi. Kama unavyojua bwana, wasanii wa hip hop huwa hawana mambo mengi. Yeah, na hiki ndicho ambacho amekifanya Mbuzi, kaeka zake cape, alafu akavaa shati fulani hivi pamoja na t-shirt ndani, au sio bwana? Lakini bila kusahau baridi pale shingoni, noma kabisa, mavyeni vyeni fulani hivi. So Mbuzi alipata nafasi ya kuperform katika usiku wa Aslay, lakini moja kati ya surprise ambazo zilitokea ni baada ya Giggy Money kupanda, Mbuzi akiwa ana perform na kuanza kummwagia mihela pale jukwaani. So ilikuwa ni kitu fulani hivi noma kabisa ambao tulikuwepo tulienjoy sana, au sio? Vibe lilikuwa kama lote ni noma sana. So Giggy Money the boss kama boss alimwagia mihela Mbuzi jukwaani na Mbuzi akampa freestyle za kutosha. So ilikuwa ni noma kabisa bana. Hiyo ndo list ya mastaa ambao walipendeza zaidi katika usiku wa Aslay. Nimekuhesabia kuanzia namba 1 mpaka namba 10. What's your comment, ladies and gentlemen? Tupe maoni yako. Je, uko na maoni gani kuhusiana na muonekano wa mastaa wako? The next itakuwa ni list ya mastaa ambao walizingua. Usishangae kuona pia kati ya mastaa ambao wapo katika list hii na pia watakuja kwenye list ambao ya waliozingua, au sio? Noma kabisa, kwa sababu kuna wengine wapo mguu ndani mguu nje, yani kama anaingia kama anatoka. Kwa mfano Rushaina kaka gauni kake ka kijani sijui, I say huyu naye atakuja katika list ya mastaa waliozingua. Mbuzi pia atakuwepo. Giggy Money naye itabidi tumdiscuss zaidi. So subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili uwe karibu zaidi na info zote za kibongobongo, breaking news, updates zote pia.